Nginja nginja.
Biti asipigwagi.
Biti hazipigwagwi.
How are you?
Gwing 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 gwing.
Unjani.
Kung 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 kung.
Ni hao.
Eh bana, Oscar, Oscar.
Salamu alaikum.
Yes. Adela, kama sijisikii vizuri hivi wakati nataka kumwaga maua kwa mzee wangu. Adela,
Bado hujisikii vizuri? Mimi huku naumia masikio.
okay, I'm good. I'm good. Moja kati ya watangazaji, unajua vipi? Adela, moja kati ya watangazaji wa Wasafi ambao Mungu amewasaidia kwenda Marekani mara nyingi ni Oscar.
Ni kweli.
Oscar anakomeshwa kwenye kampuni hii kwa kwenda Marekani na mtu anaitwa Kitenge. Yaani ndio komesha yake, lakini akitoka Kitenge anafuata Oscar Oscar.
Anafuata Oscar. Yes.
Edo ni chombeza, yani ni Marekani. Yaani unajua eh?
Wewe, wewe, wewe.
Asa mimi visa sina kwa tatizo.
Bora Edo. Bora hata Edo.
Mimi nakwamaga kwenye visa, lakini sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Adela, Oscar anajua namna ambavyo wa Marekani huwa wanawaheshimu masuperstar wao.
Of course.
Yaani heshima wanayopewa watu ambao wamepata majina Marekani. Hapa Oscar alikuwa ananiambia Marekani ni sawasawa na Afrika. Imekuwa ni nchi moja lakini ni sawasawa na bara zima la Afrika, wingi wa watu, yani mpaka utoboe Marekani uhit ukae pale juu.
Yeah.
Ndio maana watu wanakuheshimu kwamba wewe kuna kazi umeifanya. Au unaogopa ndugu yangu Oscar?
Kabisa.
Sasa leo video inayo trend mtaani ni ya Chris Brown, superstar wa Marekani na duniani kwa ujumla, akicheza challenge ya Koma Sava, wimbo wa Diamond Platnumz, na mchezo unaocheza umetungwa na Mose Iyobo.
Naam.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa stadi ya hali ya juu.
Sijui kama unanielewa vizuri. Ngoja nivue,
Hebu fungue hicho kifungo.
ngoja nifungue kifungo cha suti.
Hata tai inawezekana.
Maana usiponisikia naweza kunasa hata kibao.
Unamnasa nani sasa?
Si wewe, yani unatakiwa uconcentrate, niangalie.
Kwa nguvu gani za kuninasa mimi kibao?
Yaani niangalie wakati nakuelekeza haya mambo.
Koma sava.
Haya, kuangalia.
Koma Sava.
Na kuangalia.
Umeniangalia vizuri?
Aha.
Yaani Marekani na ukubwa wake wote, mtu kuwa star kwenye ile nchi,
Aha. Ufanye kazi.
tena star kwa mambo mazuri, maana unaweza kuwa star labda jambazi nani, kwa kufanya muziki wanakupa heshima ya juu. Oscar ametuzidi sisi wote kwenda Marekani, huyu hapa. Ndio maana nikamuuliza, hichi ni kweli kwamba Marekani ina watu wengi kama Afrika?
Kwenye population hapana.
Yeah.
Lakini kwenye kwa maana ya states ndio maana kuna mtu anaweza akawa anaishi Marekani miaka hata 20.
Yes, states, yes. Yeah. Yeah.
Lakini amekwenda miji miwili mitatu.
Yes.
Yaani hata yeye haijui Marekani.
Yeah.
Mfano mzuri ni kwamba sisi ni Watanzania, ni Waafrika.
Yeah. Yeah.
Barani Afrika umeenda nchi ngapi?
Mimi ni tatu.
Kwa hiyo zile states, zile miji yao kuna iko ni mikubwa na iko mbali.
Ni mikubwa.
Ndani ya nchi moja kuna miji inatofautiana masaa.
Yeah.
Yeah.
Wengine saa 7 mchana, wengine saa 5 asubuhi.
Umeona hiyo?
Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona ukubwa wa Marekani ilivyo.
Ukaona hiyo picha. Sasa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.